Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha kwa matukio mengi mazuri ambayo yanakuwa yametokea kutrend, kumake headline ama kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa ambaye niko naye right now ni Wema Abraham Isaac Sepetu. Najua utajiuliza kwamba imekuwaje Wema, mbona hakauki midomoni mwenu? Of course ni lazima aongelewe, si kwa ubaya, bali hili nilokuja nalo kusema kweli ni jambo jema kabisa kwa wale lovers wake, wala sio kwa mahaters, kwa sababu tunafahamu kwamba mahaters huwa hawapendi maendeleo ya mtu. Yaani wale watu wenye chuki huwa hawapendi kabisa kuona yule mtu anayemchukia akifanikiwa. Ila wale wanaokupenda huwa wanatamani kuona mafanikio yako kadri siku zinavyozidi kwenda, wanafurahia vile ambavyo unapata mafanikio. Yaani furaha yako wewe ndio furaha yao na kilio chako wewe ndio kilio chao. Hao ndio habari njema kwao hii ambayo nimekuja nayo inayohusu zaidi. Ni jambo la kukushirikisha, huenda umepata kulisikia, ila nami nimeona ni vema niweze kukujuza. Unapomzungumzia Wema Sepetu amejaliwa kuwa na karama nyingi ama vipaji vingi sana. Wema Sepetu anaagiza, Wema Sepetu ni mwana mitindo I can say, kwa sababu ni mtu ambaye anapangilia sana mavazi yake. Yaani ni mtu ambaye kusema kweli yupo kwenye mambo ya fashion, japo tu hajataka kujiingiza huko kwa sana. Lakini Wema Sepetu ni, I can say, anaweza akawa hata ni presenter at the same time, kwa sababu tunamuona ana kipindi chake chile cha Cook with Wema Sepetu anakifanya vizuri sana kiasi cha kwamba hata wale waliosomea presenter kidogo ama waliosomea issue za journalist wakae kidogo wamsikilize vile ambavyo anafanya. Kusema kweli yuko anafanya vizuri sana. Sasa nikienda kwa upande wa filamu, Wema Sepetu bana afanya wonders kwenye film industry kwa kushinda tuzo ambayo kuna kipindi pia nilikusogezea hii habari kwamba Wema Sepetu ametajwa miongoni mwa watu ambao watakaowania tuzo huko nchini Marekani, ambapo hosti katika tuzo hizo alikuwako Nazarina Hassan. Watu wakawa wanajiuliza sasa itakuwaje endapo Wema Sepetu atakapotajwa kuwa mshindi, je, atatajwa na Wema na nanilia Zari kwamba Zari atamtaja pale the winner is Wema Sepetu ama ni vipi? Na watu wakajiuliza, watu wakasema kwamba sasa unadhani Zari atashindwa? Kwa sababu Zari sio kwamba ana bifu na Wema, kwa sababu kipindi ambacho Zari alikuwa na mahusiano na Diamond wala Wema Sepetu alikuwa hayupo pale. Ni kwamba tu wote ni maex, ila sidhani kama kuna chuki yoyote. Afadhali angekuwa Hamisa Mobeto ndo anawania hizo tuzo alafu hosti ndo akawa Zari, hapo kidogo kungekuwa na utata, lakini hakuna shida yoyote, unaona. Kwa kila mtu akazungumza lake, na hizi tuzo bana tayari zimeshafanyika na Wema Sepetu ametajwa kuwa mshindi. Ukienda kwenye Instagram page ya Wema Sepetu utapata kuona hiyo story. Ameposti mwenyewe, lakini akitoa shukrani zake za dhati kabisa kwa watu ambao wamemsupport mpaka kufikia hapo alipo, na tuzo amepata zaidi kwa upande wa filamu yake ya Karma. Tunamfahamu Wema Sepetu kwamba ni mwigizaji mzuri na anafanya vizuri zaidi hasa kwenye series zake ama tamthilia ambazo yuko nazo sasa hivi. Anaonekana zaidi kwenye Karma, kwenye Dr. Desire na nyingi ambazo ameshazifanya. Inafikia kiasi cha kwamba mpaka yani ukiona kwamba humu ndani kwenye hii movie yuko Wema Sepetu, hautaki hata kutoka kwa sababu ya mambo mazuri ambayo yuko nayo anayoyafanya, yani anawa inspire wengi. Na ndio maana hata ameweza kushinda katika hizi tuzo. Siku zote mtu anapopatiwa tuzo sio kwamba anakuwa anapendelewa ama ni vipi. Ni kweli kabisa kuna vitu vinaonekana kwake. Na hizi tuzo zilikuwa zinaenda kwa kura, wala si kwamba mtu anachukuliwa tu ananili, hapana. Walikuwa wengi ambao wanashindanishwa, ila mtu kama umetajwa hapa kuwa mshindi, basi jua kwamba kura nyingi za watu zimeangukia kwako. Kwa hiyo Wema Sepetu, pongezi kwako kwa kushinda hizi tuzo za Hollywood and African Prestige Award ama zinafahamika kwa jina la Hapa Award. Alikuwa nominated na ilikuwa ni tarehe 18 this October ndo ilikuwa issue hiyo. Sasa kutokana na corona, tunaona Wema Sepetu hakusafiri. Sijajua hao wenyewe wametumia taratibu gani katika kutangaza, ila nimeona Wema Sepetu wameposti. Nilivyoenda kuchungulia kwenye page ya Hapa Award kwa Instagram, sijaona kutangaza hawa washindi, ila Wema Sepetu amesema mwenyewe maybe ametumiwa yeye direct private kwamba wewe ndio umekuwa mshindi, na ndio maana akatangaza vile. Wema Sepetu bana ameibuka kuwa mshindi kwenye kipengele hiko ambacho alikuwa anawania ama aliwekwa kuwa best actress in ITV and series, yani ni kwamba yani yule mwigizaji bora kwa upande wa tamthilia kwa East Africa nzima. Na nominees walikuwa ni Kelita Smith ambaye alikuwa kwenye tamthilia In the Court, lakini alikuwa Angel Conwin Family Time, Wema Sepetu kwenye tamthilia Karma na Valie Petford kwenye Series ya The Family Business, na mshindi akaibuka kuwa Wema Sepetu. So you can see nominees walikuwa ni wengi hapa, karibia wanne, na Wema Sepetu alikuwa ni watatu kati ya hao, ila ameibuka Wema Sepetu kuwa the winner kutoka huku kwetu. Hivyo hiyo ni crown yake ama hiyo ni tuzo yake, lakini kwa kuwa imekuja TZ basi ni furaha kwa wote ambao wana mapenzi mema kwake yeye Wema Sepetu kama Wema Sepetu. Wema Sepetu ameposti kupitia Instagram page yake akitoa shukrani zake za dhati kabisa. Aliposti hiyo video clip then akaandika, "May I have your attention please, and the winner is me." Akamalizia kusema, "Thank you so much hapa award, waiting for my award." Kwa hiyo ni kwamba ametangaza tu, ila kwa kuwa hakuweza kwenda kule, na tunaona kabisa hii shughuli nzima na hisi imefanywa kimtandao zaidi. Sidhani kama ilikuwa ni part kubwa, kwa sababu hata Zari hatukumuona, hajaposti picha zake akiwa kule UK na vitu vingine kama hivyo, na hata vile vile Wema Sepetu angeweza kusafiri lakini ameshindwa. Kwa hiyo huenda hapo imetangaza tu, lakini tuzo yake inatafutiwa namna ya kumfikia mhusika. Yaani kwamba maybe tuzo hivi tunavyozungumza imeshapakizwa kwenye ndege ama process zozote ambazo anazifanya ili iweze kumfikia Wema Sepetu. Na endapo itamfikia basi Wema Sepetu atatuonyesha ili kututhibitishia kwamba ni kweli ameshinda. Sasa comment ni nyingi sana, lakini kabla sijasoma comment, Wema Sepetu amewashukuru wale watu ambao wamemwezesha mpaka kufikia hapo, kwa sababu mtu mpaka kupata tuzo ni sawa wewe mwenyewe una juhudi, lakini kuna watu nyuma yako ambao huwa walikuwa wanakutia moyo, wanakusupport kwa namna moja ama nyingine. Na amemtaja kipenzi chake marehemu baba yake kwamba mara nyingi sana alikuwa anatambua kipaji chake cha uigizaji na alikuwa anampa sana moyo kwamba usikate tamaa, one day utatoboa. Lakini pia amemshukuru hata mama yake kwa support ambayo anaionyesha mpaka leo hii. Amemshukuru meneja wake Martin Kadinda kwamba alikuwa akimwambia kwamba usijali, ipo siku juhudi zako zitaonekana, na wengi sana madirekta wake kwenye hii Karma series amepata kuwashukuru, lakini wengi sana amewashukuru mashabiki ambao wanamfuatilia na kumtia moyo day per day. Huyu hapa Martin Kadinda amecomment akamwambia real to real, Aunt Ezekiel akamwambia hongera my baby. Kuna huyu akamwambia congratulations sweetheart. Kuna huyu akasema bravo. Director Joan akamwambia you deserve it babe. Aha, comment nyingine akasema you always a winner my love, congratulations, keep winning my love. Kuna mwingine akamwambia you go girl, you go girl, get the bang up. Mwingine akamwambia tamthilia imeanza muda kidogo tu na kituzo tumebeba. Na ni kweli kabisa, tamthilia Karma kusema kweli haijaanza muda mrefu, lakini kazi yake imeonekana kuwa nzuri. Mwingine akamwambia wow, I am proud of you darling. Comment nyingine akasema alhamdulillah umepata, Mungu akuzidishie zaidi ya hapo wema wangu. Huyu hapa akacomment akasema international actress. Huyu akasema congratulations madam. Mwingine akaandika wow, hongera hongera. Mwingine akasema well, huyu akasema Mungu wangu umeanza kuongea tu machozi yananitoka wallahi. Mwingine akasema wow, congratulations Tanzanian sweetheart. Kwa hiyo comment nyingi, watu wengi sana wanampongeza Wema Sepetu kwa kupata hiyo tuzo. Amepata tuzo kwenye kipengele cha Best Leading Actress in an African TV Series. Kwa hiyo ndo hivyo, ndani ya Afrika ametufurahisha Wema Sepetu kwa kupata tuzo hiyo kwa kuwa mshindi. Huu ni ushindi wetu sote, lakini zaidi wale ambao ni mashabiki ndaki ndaki wa Wema Sepetu na waliokuwa wanampenda sana Wema Sepetu, hakika nyie ndio mmeweza kumwezesha mpaka kupata hii tuzo ambayo ni imeanza muda mrefu hizi tuzo kutolewa na hapa award, ila hii ni kama series ya nne, I can say ni kama nanilia ni kama ni mara ya nne tangu waanze kutoa hizi tuzo. Kwa hiyo katika mwaka huu Wema Sepetu ameibuka kuwa mshindi, na ni wengi sana ambao walikuwa wanawania hizi tuzo, ila Wema Sepetu ameibuka kuwa mshindi katika kipengele hiko hapo. Laiti kama ingekuwa si issue hii ya corona na mambo mengine, basi tungeona mengi, kwamba tungemwona Zari akiwa pale na host, tungemwona Wema Sepetu, maybe yeye ndo angetangazwa kuwa mshindi na Zari ama ni vipi. Najua watu wengi sana walitamani, walikuwa na shauku ya kuona vitu kama hivyo, lakini imeshindikana. Wema Sepetu hatukuona amesafiri, ila ametuthibitishia kwamba amekuwa mshindi, ila yupo huku huku Bongo na tuzo yake itamfikia. Kwako mtazamo wako ni upi? Una jambo gani la kumwambia Wema Sepetu? Lakini pale ambapo mtu anapaswa kusifiwa basi asifiwe, na pale anapopaswa kupondwa basi apondwe. Hivyo pongezi kwako Wema Sepetu, endelea kuipeperusha bendera ya filamu vema kabisa nchini Tanzania. Share up kwako, lakini nikutakia usikivu mwema wa Issue nyingine ambazo zitaendelea right now ni kukumbushe tu zaidi kusubscribe na kuwa sambamba na sisi, kwa sababu mambo mengi mazuri yanapatikana hapa hapa. Usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.